Kiwango cha leo Simba kimenikosha, japokuwa mapungufu yapo, lakini sio kihivyo. Naamini bado wachezaji hajazoeana, kwa sababu ukiangalia baadhi ya wachezaji wamefika, wengine walienda, wengine yani tuseme yani kiujumla wameondoka sio wote kwa pamoja. Naamini pre-season niseme wale wa kwanza ndio walifanya vizuri zaidi, lakini wale ambao walichelewa tipu ya pili nao pia naona hawakuelewana vizuri na wenzao ambao wametangulia.
Trip ya pili.
Kwa hiyo niseme hii ni makosa ambayo viongozi kama ni wa Simba au niseme viongozi wa Simba inabidi wafanye vizuri kwenye pre-season. Ina maana wachezaji wanapoondoka waondoke wote. Kwa sababu gani? Wanapoondoka wote ina maana wafanya kitu hiki kimoja. Ila wanapoondoka kwa mafungu, mwingine anaondoka, mwingine anabaki, mwingine anaondoka katikati, mwingine mwishoni. Siku ya siku nakuja tunapata madhara kama haya kwa sababu wanakuwa kwanza hawaelewani. Unaona? Raha ya pre-season ina maana raha ambayo mnapoondoka wote mnapokuwa pamoja mnafanya kitu kimoja.
Pamoja.
Kwa hiyo mimi kwanza niombe uongozi kwa msimu unaokuja, hebu wajaribu kuondoka wote kwa pamoja, hata kama kuna makosa mapungufu zeni, basi wayamalize mapema kabla ya ligi, ili wanapoondoka basi waondoke wote, na maana tutafanya kitu kitakuwa kizuri zaidi, kwa sababu mnapoondoka wote mnafanya kitu kizuri.
Lakini hata kocha naye pia Robertinho alikuwa Brazil kule, ana refresh leseni yake ya ukocha. Unadhani hii nayo pia haiwezi kuwa tatizo?
Hiyo naweza kusema halikuwa tatizo, kwa sababu naamini kocha anapoondoka kama kuna msaidizi basi anamwachia kitu ambacho yeye anakitaka kifanyike pale mazoezini. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kwa sababu Robertinho alienda huko leo hii ndio Simba inafanya vibaya, no. Ila ninachokitaka mimi uongozi kama uongozi, basi kama kuna migogoro ya wachezaji au sijui benchi ya ufundi nini, wajaribu kulimaliza mapema. Ina maana pre-season wanaposema wachezaji wanaondoka, basi waondoke wote. Ina maana wanapofanya kitu sio kwa mafungu mafungu. Mafungu mafungu ndo ambayo leo yanatugharimu. Ila mimi naamini timu yangu itakuja kufanya vizuri sana.
Leo tumeuona mchezo. Fabrice Ngoma ni goli la pili kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamo. Fabrice Ngoma free header ni kama leo free header. Unadhani Fabrice Ngoma kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ubora wake tunaanza kuona
Yeah, ubora upo na atakuja kufanya vizuri sana, japokuwa ni mchezaji ambao watu wengi wanambeza, sio mchezaji mzuri, lakini kwangu mimi namuona ni mchezaji mzuri sana kwa sababu ile timu bado nahisi anachokifanya kocha ni kuwaunganisha watu. Ina maana itapokuja kuwa imara zaidi wote watakuwa ni wazuri zaidi, sio Ngoma peke yake tu, hata Onana, Miquissone wote naamini watafanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo bado mimi timu yangu naiamini na bado timu yangu mimi naiombea na naamini tutafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi, sio ligi ya Tanzania tu, hadi kimataifa tutakuja kufanya vizuri.
hadi kimataifa? Lakini wengi wanasema kwamba wameshinda, lakini hawakuridhishwa na ushindi wa leo kwa sababu Simba bado haichezi vizuri.
Ndo narudia kile cha nyuma. Simba haiwezi kufanya vizuri kutokana na wachezaji waliondoka kimafungu. Ina maana hata yule kocha hawezi, kwa mfano kama hivi leo kamfundisha huyu wiki, hajakishika vizuri, anakuja mwingine katikati anamfundisha. Ina maana wale bado hawajakuwa na mahusiano mazuri. Unaona? Yaani kitimu bado hawajakuwa na mahusiano mazuri. Kwa la msingi ni tumpe kocha ambapo ni muda ambao atakuwa wachezaji kwanza waanze kuelewana, iwe mbele iwe kati iwe nyuma. Waelewane kwanza. Alafu zeni timu itakuja kufanya vizuri zaidi. Na naamini hicho kitu kitakuja kufanyika na kitakuja kuwa kizuri zaidi kwa Simba. Japokuwa kwa sasa hivi bado tunasuasua, tuna wakati mgumu kweli, timu ina kama hivyo inavyosua, lakini bado tuna nafasi kwa sababu bado ligi ndio inaanza na leo ndio tumefungua. Naamini bado tuna muda mrefu na wachezaji wako na muda mrefu na kocha. Ina maana kocha atakuja kuwa anajua mapungufu wapi yalipotokea. Kama ni mapungufu yalipotokea ni wapi, ina maana watakuja kufanya vizuri zaidi.
Tumezungumza na mtani wako hapa, amesema kwamba penati ambayo aliyokosa Kibu D Prosper ilikuwa ni dhahiri kabisa ni penati ya halali. Unadhani kwako wewe ilikuwa ni penati ya halali au labda refa tu ameweza kuwabeba Mtibwa?
Hapana. Ile penalti ilikuwa ni halali. Wala kwa beba Mtibwa. Ile penalti ilikuwa ni halali na ilikuwa ni haki yetu. Ila unavyowajua marefa wetu. Sawa, na wao pia binadamu. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu zaidi. Sawa, Na wao pia labda hawakuwa siku nzuri ile siku ya leo. Lakini naamini watajirekebisha na wao kwa sababu na wao pia binadamu. Kwa hiyo hatuwezi tu muda wote tukawaza tu kuna pia tu marefari wanakosea wanakosea wanakosea. Zeni na wao pia wakati mwingine wanapotoka nyumbani kwao hujui wametoka na kitu gani. Lakini wanapofika uwanjani vitu vinakuwa kama hivyo. Lakini mimi siwezi kulaumu Na kocha, naamini kocha ataiangalia kwa sababu naamini wanafanya Yesu wanaangalia. Kwa hiyo atajua kusema wapi alipokosea. Ila mimi siwezi nikamlaumu sana kocha kwa sababu naye binadamu kama mimi, anakosea, anapatia hivyo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni penalty.
Tumezungumza na mtani wako pia, anasema kwamba kwenye kikosi cha Simba Che Malone Fondoh yeye ametokea kumkubali sana na amesema kwamba yule kweli beki wa halali. Kwenye kikosi cha Yanga unadhani ni mchezaji gani kwako wewe umevutiwa kwa usajili ambao waliofanya Yanga msimu huu?
Mchezaji ambayo mimi namuona pale Yanga amefanya vizuri japokuwa wanamdharau. Tunajua tena utani wa Simba na Yanga. Hata mimi mwenyewe pia nikikaa na mashabiki kama hawa tutakuwa hatuelewani, lakini kiukweli mchezaji ambaye anaitwa huyu no hajatokea Kongo, Skudo.
Amuelewani. Nchi gani? Kongo. Skudo, Dubela. Wewe ndio unampenda huyo.
Yule mimi nimempenda kwa sababu japokuwa wanamdharau, lakini mchezaji ambaye ni mzuri na naamini atakuja kufanya vizuri sana Yanga.
Wanasema mcheza dansi.
Hata kama ni mcheza dansi sawa, lakini kwangu mimi namuona ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana, yani yuko very smart. Japokuwa kwa sasa bado hawajampokea vizuri, lakini mimi naamini ni mchezaji ambaye atakuja kuwa mzuri na atakuja kuleta upinzani mkubwa sana.
Shukrani.
Asante pia. Wenzao ambao wametangulia. Kwa hiyo niseme hii ni makosa ambayo viongozi kama ni wa Simba au niseme viongozi wa Simba inabidi wafanye vizuri kwenye pre-season. Ina maana wachezaji wanapoondoka waondoke wote. Kwa sababu gani? Wanapoondoka wote ina maana wafanya kitu hiki kimoja. Ila wanapoondoka kwa mafungu, mwingine anaondoka, mwingine anabaki, mwingine anaondoka katikati, mwingine mwishoni. Siku ya siku nakuja tunapata madhara kama haya kwa sababu wanakuwa kwanza hawaelewani. Unaona? Raha ya pre-season ina maana ni raha ambayo mnapoondoka wote mnapokuwa kwa pamoja mnafanya kitu kimoja.
Pamoja.
Kwa hiyo mimi kwanza niombe uongozi kwa msimu unaokuja, hebu wajaribu kuondoka wote kwa pamoja, hata kama kuna makosa mapungufu zeni, basi wayamalize mapema kabla ya ligi, ili wanapoondoka basi waondoke wote, na maana tutafanya kitu kitakuwa kizuri zaidi, kwa sababu mnapoondoka wote mnafanya kitu kizuri.
Lakini hata kocha naye pia Robertinho alikuwa Brazil kule, ana refresh leseni yake ya ukocha. Nadhani hii nayo pia haiwezi kuwa tatizo.
Hiyo naweza kusema halikuwa tatizo, kwa sababu naamini kocha anapoondoka kama kuna msaidizi basi anamwachia kitu ambacho yeye anakitaka kifanyike pale mazoezini. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kwa sababu Robertinho alienda huko leo hii ndio Simba inafanya vibaya, no. Ila ninachokitaka mimi uongozi kama uongozi, basi kama kuna migogoro ya wachezaji au sijui benchi ya ufundi nini, wajaribu kulimaliza mapema. Ina maana pre-season wanaposema wachezaji wanaondoka, basi waondoke wote. Ina maana wanapofanya kitu sio kwa mafungu mafungu. Mafungu mafungu ndo ambayo leo yanatugharimu. Ila mimi naamini timu yangu itakuja kufanya vizuri sana.
Leo tumeuona mchezo. Fabrice Ngoma ni goli la pili kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamo. Fabrice Ngoma free header ni kama leo free header. Unadhani Fabrice Ngoma kadri siku zinavyozidi kusonga mbele